Luka 19 mstari wa 12 mpaka 26. Neno la Mungu linasema, basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu mtu. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno hilo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine ambaye akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso. Kwa maana naliogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usipopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako. Mtumwa mwovu wewe, ulijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisikoweka na kuvuna nisikopanda. Basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akamwambia waliosimama karibu naye, mnyang'anyeni huyo hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Somo letu tumeanza asubuhi linahusu kipawa. Tukasema kwamba kipawa ni uwezo wa kipekee alionao mtu, au ni asili, ni uwezo wa asili alionao mtu, au tunaweza kusema kipawa ni uwekezaji wa Mungu ndani yetu. Mungu wetu sio Mungu wa hasara. Mungu anapenda faida, na akiwekeza kitu anategemea kupata matunda. Ndio maana neno la Mungu linasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kwa sababu mtu akikaa ndani yangu atazaa sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anapowekeza vitu ndani yetu anapenda faida. Mungu ni mtu wa kazi, hapendi tukae kwa hasara. Na ndio maana kila mtu ameweka kitu ndani yake. Kila mtu Mungu ameweka kitu ndani yake. Kinachotakiwa ni wewe kukitambua na kukifanyia kazi na kumzalia Mungu matunda. Haleluya! Na hicho kitu ndio tunachokisema leo, kinachoitwa kipawa. Kinaitwa zawadi au nyota, au unaweza kusema uwezo wa kipekee, talanta, karama, au unaweza kusema zawadi ya Roho Mtakatifu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kila mtu anacho kitu, na Mungu ni mwekezaji. Kwa hiyo kusudi la Mungu la kuwekeza ndani yako ni ili ufanyie kazi, uzae matunda. Na kusudi pia kubwa ni ili ulitimize kusudi la Mungu. Kila mtu amewekewa kusudi na akakupa na kitendea kazi. Hicho kitendea kazi ndio hicho kitu alichokiweka ndani yako ili utimize kile ambacho amekuleta hapa duniani. Kwa hiyo ukijitambua, ukatambua kile kilichoko ndani yako, nakwambia ndipo utakaposimama kwenye kusudi la Mungu na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na Mungu ni Mungu wa haki, hata kuhukumu kwa kile ambacho hajaweka ndani yako, kile ambacho hajakupa.
Atakuhukumu kwa kile alichokupa. Tumeona mfano mzuri wa talanta. Wale waliopewa 5 walileta 5, waliopewa 10 walileta 10. Yule ambaye alikuwa hana alinyang'anywa hata kile alicho nacho. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo hatuwezi kurudi sana kule, lakini tukaona pia mambo muhimu ya kujua, mambo muhimu ya kujua kuhusu kipawa chako. Jambo la kwanza tukasema kwamba ni kipawa kisipotumika ni kama mbegu iliyokufa kabla ya kupandwa. Kwa hiyo mbegu ikafa kabla haijapandwa, ina maana haina kazi tena. Jua kipawa chako ukitumie, mtu wa Mungu. Haleluya. Lakini tumeona kwamba pia jamii au mazingira yanaweza yakachangia kipawa chako kuendelea au kufa kabisa. Tukamuona Yusufu, ndugu zake wa kuzaliwa walitaka kuua kabisa kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Wakaanza kumfuatilia, wakasema huyu, wanamuita kabisa bwana ndoto huyu, tumfanye nini? Mungu atusaidie sana. Kumbe kila mtu anacho kitu. Sasa kosa la wale ndugu ni kwamba hawakujigundua, hawakujielewa, na ndio maana wakaanza kupigana na kitu kilichoko ndani ya mwenzao. Kumbe usipogundua kitu ambacho kiko ndani yako, unaweza ukaanza kushindana na watu, unaweza ukaanza kutaka kuua vipawa vya wenzako. Kumbe unacho cha kwako. Kwa hiyo sharti ujue cha kwako ili ukiendeleze. Mungu atusaidie sana. Na wala usione wivu kabisa, kwa sababu unacho cha kwako, na ukisimama kwenye kusudi la Mungu utakifanya vizuri sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kipawa kinaweza kikainuliwa au kikafifishwa kabisa na mazingira au jamii inayokuzunguka. Mungu atusaidie sana. Lakini kipawa kinaweza kikagundulika wakati wa utoto au wa utu uzima. Kwa hiyo hapo ni kwamba unatiwa moyo mtu wa Mungu. Yamkini hujagundua kitu ambacho kiko ndani yako. Yamkini umekigundua lakini hujakifanyia kazi. Bado una wasiwasi. Nenda kifanyie kazi, kwa sababu haijalishi wewe uko umri gani. Kikubwa simama kwenye kusudi la Mungu. Haleluya. Lakini jambo lingine ni kwamba kipawa kinalindwa. Kipawa kinalindwa. Kipawa kinahitaji uaminifu. Ndio maana hao wa mafungu ya 10 na mafungu 5 wakaambiwa mtumwa mwema na mwaminifu. Kipawa kinahitaji uaminifu. Kipawa kinahitaji kuchochewa. Kipawa kinahitaji nidhamu. Kipawa kinahitaji hekima na unyenyekevu. Mungu atusaidie sana. Haitoshi tu kuwa na kipawa, lakini usipokuwa na nidhamu unaweza ukadharau hata wenzako. Yamkini unaimba vizuri, yamkini unafundisha vizuri, yamkini kuna kitu unafanya vizuri, ukaanza kupandisha mabega. Mungu atusaidie sana. Kumbe kipawa sio cha kujivunia. Sisi ni mawakili tu. Mungu atusaidie sana. Andika pale Mwanzo 41:16 ambaye ulichelewa. Tunamuona Yusufu pamoja na kwamba alikuwa na kipawa cha kutafsiri ndoto, lakini alipoulizwa na Farao kwamba wewe ndio unayetafsiri ndoto, mimi nimeota hivi na hivi, akasema Bwana atampatia jibu. Lakini kila mtu anacho kitu ndani yake, usimwonee wivu aliye nacho. Wewe chochea tu cha kwako, na vipawa havifanani, havifanani kabisa. Kila mtu ana cha kwake. Tukaona pale kwenye Mwanzo 37:7 na 9. Mwanzo 37:7 na 9 inasema, tazama sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Hayo ni maneno ya Yusufu. Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Haleluya! Huyo ni Yusufu anawaeleza wenzake ndoto aliyoiota. Anasema, tazama tulikuwa tunafunga miganda, Wana mganda na wengine wana mi. Sasa ukishajua mganda wako, hutamwonea wivu yule ambaye mganda wake tayari umechanua. Hutamwonea wivu kwa sababu wa kwako upo. Lakini tukiangalia tena 9 hapa, akaota tena ndoto yake nyingine, akamwambia ndugu zake akisema, nimeota ndoto nyingine, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Nyota ngapi? 11, na ya kwake ya 12. Kumbe kila mtu anayo ndoto yake. Hata ukichukua mfano wa Yesu alipozaliwa, si nyota yake ilionekana? Kumbe na Yesu na yeye ana nyota. Kila mtu anacho, kila mtu anacho. Haleluya! Wewe kitafute tu. Ukishakigundua, kichochee, kitumie, kiendeleze, kifanyie kwa uaminifu, kuwa mnyenyekevu, na Mungu atakionyesha. Haleluya! Kipawa chako kinaweza kuwa ajira. Yaani ndani ya kipawa elimu haipo. Unaweza kukuta mtu hajaenda mahali popote, lakini mbona huyu mtu? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kile kitu ambacho unatamani ukifanye, hebu kitafute, afu kifanye kwa uaminifu. Neno la Mungu linasema kwenye Mithali kwamba kipawa kinampatia mtu nafasi, kinampeleka mbele ya nini? Ya wakuu. Kwa hiyo tunamuona Yusufu akitafsiri ndoto, akipelekwa mbele ya wakuu, akipata ukuu kinyume kabisa na matarajio ya wanadamu. Yaani kipawa kinaweza kukufikisha mahali ambapo haukuwaza. Mungu atusaidie sana. Kumbe tunavyo vitu vya kutuinua. Kipawa kinaweza kuwa ajira yako, kiwa kipato chako. Lakini tukamwona Bezaleli na Oholiabu Kutoka 31:1 mpaka 6. Hao kina Bezaleli, Mungu aliweka vitu vya ujuzi, vya hekima, vya maarifa ndani yao kwa sababu ya kusudi moja tu. Kumbe hiyo kipawa chako ambacho unacho, Mungu anaweka kwa kusudi. Aliweka kwa kusudi la kujenga hekalu, la kujenga maskani ya Mungu. Na tunaambiwa kwamba hawa watu wakina Bezaleli na Oholiabu, anasema nimeweka ujuzi wa kila aina, vipawa vya kila aina, na uchoraji na kuchonga mawe ya kila aina. Unaona eh? Kwa hiyo hao watu wakafanya ile kazi kwa ustadi mkubwa na ikatoka vizuri sana. Kumbe kuna vitu ambavyo haviendi hata katika dunia hii au ndani ya kanisa haviendi kwa sababu hatujajitambua. Ukijitambua, kuna vitu ambavyo hatuta struggle viongozi, hatutapata shida. Mungu atusaidie sana. Hawa kina Bezaleli na Oholiabu Kutoka 31:1 mpaka 6 walisimama kwenye kusudi, na kwa sababu Mungu aliwatumia wakafanikisha kazi ya Mungu. Lakini tunamuona Daudi, andika Daudi. Kila mtu anajua Daudi jinsi alivyokuwa. Alikuwa na kipawa cha muziki, kiongozi, na alikuwa shujaa wa vita, na alivisimamia vizuri hivi vitu vyake, na Mungu alimfanikisha sana. Alikuwa mpiga kinubi hodari na kusababisha roho mbaya iliyokuwa ndani ya mfalme Sauli kutulia. Yaani mtu anapiga hapa gitaa tu, kumbe mapepo yanaweza yakanyamazishwa na kutoka kabisa kupitia mtu ambaye Mungu amempa hicho kipawa. Daudi alikifanya hicho kipawa. Haleluya. Kuna mtu mwingine ambaye hatukumuona anaitwa Paulo, Mtume Paulo. Kitabu cha Matendo ya Mitume na nyaraka zake mbalimbali. Ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume na nyaraka mbalimbali. Vipawa vyake vilikuwa ni uandishi na kuhubiri na ualimu. Uandishi, kuhubiri na ualimu. Nimesema kwamba unaweza ukawa na kipawa zaidi ya kimoja. Huyu Paulo, Mtume Paulo aliandika sehemu kubwa ya Agano Jipya, sehemu kubwa ambayo tunaitumia leo. Aliandika sehemu kubwa. Alisafiri mbalimbali, sehemu mbalimbali kuhubiri Injili. Alisafiri sehemu mbalimbali, na mafundisho yake yameweka msingi wa Ukristo. Ukisoma Injili zile, ukasoma vizuri, unapata msingi mzuri wa Ukristo.
Mungu atusaidie sana. Na haya mafundisho yake na uandishi wake umefanya Ukristo kuenea sehemu mbalimbali duniani, kwa sababu alisimama kwenye kusudi la Mungu, Mtume Paulo. Haleluya! Mtu wa Mungu, jua cha kwako, jua cha kwako. Tunaona mtu mwingine, Debora. Debora nabii mke. Andika Waamuzi 4, Waamuzi 4 na 5. Lakini hebu tuangalie Debora kwa kifupi kabisa, kwa sababu ni ndefu, sita soma yote. Waamuzi 4 mstari wa kwanza. Waamuzi 4. Hata alipofika Ehudi na wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyetawala huko Sisera katika Haroshethi wa mataifa, alikuwa amiri wa jeshi. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900. Alikuwa na magari ya chuma mia ngapi? Naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. 4 hapo. Hebu tusome 4, naomba usome 4 kwa macho yote. Anasema basi Debora nabii mke wa Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Pamoja na kwamba kulikuwa na mfalme alikuwa anawatesa wana wa Israeli wakati huo, lakini Debora akainuliwa kama nabii mke katikati ya magari ya chuma 900. Huyo mfalme aliwatesa, lakini yu Debora ukiangalia, ukisoma hiyo habari yote utaona jinsi alivyowaokoa. Aliokoa kirahisi, wala hakupigana na Sisera. Yaani kumbe alisimama tu kwenye kusudi la Mungu na kutumia karama yake, akatumia kipaji chake, akamkamata yule Sisera mikononi mwake na akammaliza kwa kitu kirahisi sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Debora alisimama, alikuwa na kipawa cha unabii. Alikuwa na kipawa cha unabii na uongozi, na alikuwa hakimu wa Israeli wakati huo. Kwa hiyo Debora akaongoza, akashinda vita dhidi ya watesi wao. Na alishinda kwa sababu gani? Alihamasisha watu kumpenda Mungu, kumtegemea Mungu. Huyu Debora alifanya mambo makubwa. Naomba kwa muda wako Waamuzi 4 na 5 utaona ile habari ya Debora yote, jinsi alivyosimama na kuokoa wana wa Israeli kwa mkono wa Sisera, mkono wa magari ya chuma 900, 900 na mateso mengi, lakini alitoa tu hekima yake kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Na Baraka ambaye ndo alikuwa kiongozi wakati ule akasema, mimi nisipoenda na wewe siendi. Debora akamwambia, lakini tukienda sifa itakuwa kwa mwanamke. Akasema haijalishi, lakini wakashinda vita kwa kupitia Debora. Lakini tunamuona mtu mwingine anaitwa Nehemia. Nehemia. Kitabu chote cha Nehemia. Nehemia alikuwa na kipawa cha uongozi na upangaji wa mambo. Kipawa cha uongozi na upangaji wa mambo katikati ya utumwa, lakini bado alikuwa na kipawa kile cha uongozi, na aliwakusanya wenzake na kupanga mipango mizuri, wakajenga tena ukuta wa Yerusalemu. Na tunajua wakati fulani Nehemia alikuwa wanajenga silaha mkononi huku wana tofali wanajenga, lakini hawakukata tamaa, na walikatishwa tamaa sana. Ndio hicho ninachotaka kuambia kwamba kipawa kinapingwa, kipawa kinaweza kikauliwa. Wakina Tobia na Sanbalati walimvunja moyo, walimkatisha tamaa kwamba huwezi kujenga ukuta tena wa Yerusalemu. Lakini Nehemia kwa sababu anajua kile ambacho Mungu amemwitia, alijenga na akafanikiwa. Haleluya! Sasa hawa ni watu wachache ambao wametumia vipawa vyao vizuri. Wako wengi kwenye Biblia, ukisoma wako wengi kwenye Biblia. Sasa tusome kwa kifupi kabisa watu ambao wametumia vipawa vyao vibaya.
Watu waliotumia vipawa vyao vibaya. Ndio maana nimekueleza pale mwanzoni kwamba kipawa kinalindwa, kipawa kinahitaji nidhamu, kipawa kinahitaji uaminifu, kipawa kinachochewa na kinalindwa. Kipawa sio cha kwako, ni cha Mungu. Sisi ni mawakili. Mtu wa kwanza ambaye alitumia kipawa chake kwa ubinafsi na uovu na kutomtii Mungu, tunamuona Samson. Samson, Waamuzi 13 na 16. Samson kipawa chake kilikuwa ni nguvu za ajabu, alikuwa na nguvu za ajabu, na Mungu aliweka hizo nguvu za ajabu ndani ya Samson ili awaokoe Waisraeli kwa mkono wa Wafilisti. Unaona eh? Kwa hiyo Mungu anaweka kitu ndani ya mtu kwa kusudi maalum. Alimwekea Samson, na tunakumbuka jinsi wazazi walivyosemeshwa kwamba huyu ni mnadhiri wa Mungu toka tumboni, atafanya hivi, atafanya vile. Unaona eh? Na maelekezo yametolewa na alikuwa anajua. Haleluya! Kwa hiyo hizo nguvu za ajabu alipewa ili kuokoa Israeli katika mkono wa adui. Yaani unapewa kipawa lakini kuna sababu. Usije ukatumia kipawa vibaya. Sasa badala yake alikitumiaje? Alitumia nguvu zake kwa mahusiano yasiyo ya kimungu. Mwishoni akasalitiwa. Alijiingiza kwenye mapenzi na watu ambao sio wa kimungu. Mwishoni akasalitiwa, akaangamizwa, akaibiwa nguvu zake. Kumbe kipawa chako kinaweza pia kikaibiwa, kinaweza kikaharibiwa. Mungu atusaidie sana. Usiposimama kwenye kusudi la Mungu, kinaweza kikaibiwa. Adui, yaani hicho kitu ndicho anachokilinda shetani, anataka akitoe, na akishakitoa unakuwa huna maana. Tunajua yaliyompata Samson, akawekwa ndani, akafungwa. Mnadhiri wa Mungu alikuwa na nguvu za ajabu, akafungwa, akaanza kufanya vitu tofauti. Kumbe ukisipojua kusudi la Mungu au ukakitumia vibaya kipawa chako, unaweza ukafanya mambo ambayo sio. Yaani yule mnadhiri wa Mungu alitakiwa aokoe wana wa Israeli kwa mkono wa adui, anakuja kusaga ngano, anakuja kufanya vitu ambavyo sio. Yaani kutoka kwenye unadhiri wa Mungu mpaka kwenye kusaga ngano, mpaka kwenye kutolewa macho. Mungu atusaidie sana. Na mwishoni alisalitiwa, akapoteza nguvu zake na kuangamizwa na adui. Hebu tusome Mithali 31:3. Mithali 31:3. Mithali 31:3 inasema, usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme. Usiwape nini? Wanawake nguvu zako. Sasa huyu alimpa Delila nguvu zake. Tena kuna mahali wanasema usiwape wageni nguvu zako. Wakichukua nguvu zako watachukua na heshima yako. Haleluya! Tunasikilizana vijana eh? Usiwape wanawake nguvu zako. Na wewe kijana wa kike, usiwape wanaume nguvu zako. Watachukua kile kitu kizuri kilichoko ndani yako. Wakishachukua hicho kitu kizuri, utakuwa huna maana. Mungu atusaidie sana. Mithali 5:9. 9 inasema, ukisoma hapo nyuma, ukirudi hapo nyuma, lakini tuanzie kwenye 9. Usije ukawapa heshima yako na wakorofi miaka yako. Wageni wasije wakashiba nini? Nguvu zako, na wakorofi miaka yako. Unapoenda ndivyo sivyo, ina maana kumbe hata miaka inafanya nini? Inapunguzwa. Mungu atusaidie sana. Na miaka inafanya nini? Inapunguzwa. Haya. Kwa hiyo mtu wa pili ambaye hakusimama kwenye kusudi la Mungu, hakuyatenda mapenzi ya Mungu ni Sauli. Sauli. Mfalme Sauli. Andika Samueli wa kwanza 9 mpaka 15. Samueli wa kwanza 15:19. Naomba turudie Samueli wa kwanza 15:19 inasema, mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemletea Agagi mfalme na wa. Aliambiwa amalize wote, anamleta Agagi kwa maelekezo ya nani? Tukiendelea kule utaona nabii Samueli anaendelea kumsihi Mungu, anaendelea kumsihi Mungu. Mungu anasema, kwa nini unamlilia huyu? Mimi nimeshafanya nini? Nimeshamkataa. Mungu atusaidie sana. Sauli akakataliwa. Kwa hiyo tuwe watii, unaposikia cha kufanya, fanya. Usikose hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mtu mwingine ni Gehazi. Gehazi mtumishi wa Elisha. Gehazi mtumishi wa Elisha alikuwa na kipawa kizuri cha kukaa mbele za mtumishi mkubwa wa Mungu. Huyo ni Gehazi. Alikuwa na kipawa kizuri, utumishi mbele, nafasi nzuri ya kiroho yenye heshima. Huyo ni Gehazi. Lakini kumbe alikuwa na tamaa. Baada ya Naamani, mfalme Naamani kuponywa ule ukoma na kuja na vitu vingi ili ampatie mtumishi. Mtumishi akasema no, wewe rudi na vitu vyako. Yule Gehazi huku ndani akasema, sasa inakuwaje? Mbona anarudi na hivi vitu na fedha na mavazi na vitu vizuri? Mbona anarudi navyo? Akaenda mlango wa nyuma akamfuata Naamani, akasema uongo, akavitaka vile vitu. Na yule mtu wa watu, kwa sababu alikuwa tayari kuvitoa, akampa. Lakini nabii kwa sababu ni jicho anaona, akamwambia, yani toka unatoka hapa tulikuwa wote, unaona? Kwa hiyo akalaaniwa, akapewa ukoma. Mungu atusaidie sana. Kumbe hivi vitu tulivyo navyo Mungu ambapo anatupa, tuwe na makini navyo. Tuwe makini navyo. Huyu mtu wa Mungu pamoja na kwamba alikuwa kwenye nafasi nzuri ya utumishi mbele za Mungu, lakini alifanya kosa la kumdanganya Naamani ili apate zawadi. Hivyo akafadhaisha jina la Bwana na akapigwa kwa ukoma kwa adhabu, na habari yake ikaishia pale. Mungu atusaidie sana. Ukiendelea pale hauwezi kuona tena Gehazi alisemwa wapi. Hakusemwa. Mungu atusaidie sana. Lakini hebu tumalizie na huyu anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza, andika Danieli 4. Nebukadneza, mfalme Nebukadneza alikuwa ni mfalme mwenye mamlaka kubwa na alibarikiwa na Mungu. Alikuwa ni mfalme, ana mamlaka kubwa. Kumbe ukiwa na kipawa unatakiwa uwe makini. Ndio maana nakwambia kipawa kinalindwa, kinachochewa, kipawa kinahitaji nidhamu, kipawa kinahitaji unyenyekevu. Huyu alikuwa ni mfalme aliyebarikiwa sana, mkubwa, mwenye mamlaka kubwa, lakini akaacha kumtukuza Mungu, akaanza kujivuna, yaani akajiona kama yeye amekaa pale kwa nguvu zake, kumbe sivyo. Nebukadneza akajiona, akajivuna, akavunia nguvu zake. Hapo ni kwenye hiyo Danieli 4. Lakini Mungu akamnyenyekeza. Mungu akamnyenyekeza. Mungu anapinga wenye kiburi. Mungu anafanya nini? Anapinga wenye kiburi. Akamnyenyekeza. Akampiga wazimu. Miaka mingapi? 7 porini. Anatembea utafikiri ni nyati. Ndio manywele akashuka mpaka chini, makucha. Yaani akamnyenyekeza, lakini Mungu kwa sababu anampenda akamrudishia tena ufahamu wake, akajua, akarudi. Ashukuriwe Mungu kwamba huyu hakupotea. Sasa huwezi kusema kwa nini huyu Sauli hakurudishwa. Yaani hayo tunamwachia Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna hasara ya kutotumia. Tunamwona huyu mtumwa kwenye Luka Hili neno letu la kutuongoza, anasema aliitwa mtumwa mwovu. Alinyang'anywa alicho nacho na akapata na hukumu, akapewa na hukumu na akatupwa nje kwenye giza. Ina maana kwenye hukumu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hapa tunapata somo gani? Mungu anatarajia utumie kile ulichopewa, na usipotumia utapoteza hiyo neema. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo la pili ni hukumu ya Mungu. Jambo la pili ni nini? Hukumu ya Mungu. Tunamwona Yona. Yona alikuwa na kipawa cha unabii, lakini akakataa kutumwa. Alikuwa na kipawa cha unabii, Mungu akamtuma akamwambia, nenda Ninawi, waeleze hivi, waeleze hivi, waeleze hivi. Akawaza, hapa nitaanzia wapi? Kumbe kuna wakati inawezekana mtu anapitia mambo magumu kwa sababu tu amekimbia wito. Yaani hapo Mungu atusaidie jamani. Unaweza ukakimbia wito, kumbe unapitia mambo magumu, mateso, lakini Mungu anasema huko sio, rudi huko. Lakini wewe unakuwa mgumu. Una mbano kama kwenye tumbo la samaki. Hivi hebu fikiria jamani. Hiyo samaki mtu anakaaje ndani ya tumbo la samaki? Anapumuaje kule ndani? Mpaka anakumbuka na kuomba, sijui alipiga magoti mimi sielewi. Na kuomba Mungu nisamehe. Na samaki anatumwa, anaenda anamtapika. Alipotoka pale unaambiwa alisema neno kama vile, yani akasema kuanzia mwanzo wa mji mpaka mwisho wa mji. Tusisubiri hapo. Mungu atusaidie sana. Usisubiri hapo. Haleluya. Kwa hiyo somo ni nini hapo? Kutokutii wito na huduma yako, unaweza kupitia mateso makali. Na ashukuriwe Mungu kwamba Mungu alimuinua tena Yona. Sasa fikiria asingeinuliwa tena. Samaki hebu fikiria yule samaki mpaka hakutoa hata vile vimeng'enyo, akavimeng'enya akawa nini? Akajenga mwili wa samaki. Mungu alivizuia. Yaani Mungu ni wa ajabu. Akamwacha yule akakaa kidogo pale, afu ndo siku ngapi? 3. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo lingine, hasara nyingine ni kwamba kupoteza nafasi ya kipekee Mungu aliyokupa. Unapoteza nafasi ya kipekee Mungu aliyokupa. Kuna hasara. Sauli alinyang'anywa ufalme, akapewa mtu mwingine, akachukua mtoto mdogo Daudi, na habari yake ikaishia hapo. Mungu atusaidie sana. Lakini pia unaweza ukaathiri wengine. Unajua kipawa sio cha kwako peke yako. Kipawa ni cha kwako, cha jamii, kanisa na taifa na mataifa. Kipawa sio cha kwako mwenyewe. Tunamwona Musa. Musa alipojitetea, unajua Musa aliitwa na Mungu kwamba nenda kawatoe watu wangu kwenye utumwa, nenda fanya hivi. Musa akaanza kujitetea, akasema mimi lakini sijui kuongea. Tunaambiwa Musa kweli alikuwa na kigugumizi, lakini kwani Mungu hakumuona? Mungu hakumuona? Mungu alimuona kabisa kwamba huyu mtu ana kigugumizi, lakini akamwambia nenda kamwambie Farao awachie watu wangu watoke. Akaanza kujitetea. Mungu jamani, mimi siwezi, sijiwezi hata kuongea. Akamwambia kwani nani aliyeumba kinywa? Sio mimi niliumba kinywa. Sasa Mungu alipoona anajitetea tetea akamwambia basi nainua ndugu yako Haruni, nenda naye. Atasema atakuwa kama kinywa chako. Lakini wewe ni mara ngapi umeambiwa hebu toa neno kwenye seli? Mimi unaona eh? Mara ngapi umeambiwa utoe neno kwenye seli, kwenye seli tu ukakataa. Mara ngapi umeambiwa ongoza maombi, unaanza huku. Zamani tukisoma tulikuwa tunasema unaanza kumienda. Mungu atusaidie sana. Mara ngapi umeambiwa labda Alhamisi kwa kina mama, mpaka anaita watu wanahangaika, anasema jamani, hebu tunaomba nani mama fulani, hebu ongoza ibada ya shukrani nani Alhamisi, tuandalie na neno. Mimi unajitetea. Mara ngapi?
Mungu atusaidie sana. Hebu jitathmini, anza upya. Haleluya! Jitathmini, anza upya. Kwa hiyo hebu tumuombe Mungu atusaidie. Vile vitu ambavyo ameviweka ndani yetu tuvifanyie kazi. Tumuombe Mungu atusaidie. Kama hatujavijua basi tuvijue. Haleluya.